Leo Jumatatu tarehe 20 mwezi wa 11 2017, magazeti katika kurasa za michezo yamepambwa na habari mbalimbali, ambapo gazeti la kwanza kabisa ni gazeti Mwananchi, na gazeti Mwananchi linapambwa na habari inayosema Chirwa aanza baraa Yanga, kocha Masud aanza cheche. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema uwanja wageuka kikwazo kwa mbao, Chelsea Spurs zamwania Richarlison. Hilo ni gazeti Mwananchi katika kurasa za michezo. Na gazeti jingine ni gazeti Mtanzania katika ukurasa wa michezo lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga yafanya mauaji, yaipiga 5-0 Mbeya City, Azam FC safi. Na habari nyingine nasema mastaa Simba Sports Club wawekwa mtegoni. Katika upande wa burudani, katika upande wa golf, Serena afuta picha za The Weeknd. Habari kamili katika ukurasa wa 27 wa gazeti hili la Mtanzania. Na gazeti jingine ni gazeti Nipashe katika ukurasa za michezo lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Chirwa amfuata Okwi Yanga ikiua, Mbeya City hoi, Mtibwa yapoteza ya kwanza Azam kufukuza Simba. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema kilichoiua Prisons hiki hapa, wasema Simba. Coutinho kupeleka watano sokoni Baka. Na gazeti jingine ni gazeti Habari Leo upande wa michezo lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga sasa utamu umerudi ligi kuu. Wakenya watamba marathon 2017. Wakenya watamba Kia Kilimanjaro International Athletics Marathon 2017. Na habari nyingine katika gazeti nasema mpira wa meza waweka kambi siku 80 China. Mpira wa meza waweka kambi siku 80 China. Gazeti Uhuru katika kurasa za michezo lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga tano zinapendeza, Chirwa apiga hat-trick. Mourinho ampongeza Pogba kwa mauaji ya Newcastle. Na habari nyingine nasema Lwandamina aweka msimamo, wachezaji Simba Sports Club kazi kazi. Na gazeti mahususi kwa habari za michezo ni gazeti Mwanaspoti lenyewe linapambwa na habari kubwa kabisa inayosema Shishimbi amkata striker Yanga, 5 tu 8 ingependeza, 5-0 ni wakati Yanga ikiipiga Mbeya City 5-0. Gazeti linasema 5 tu 8 ingependeza. Na habari nyingine iliyopamba gazeti nasema Omog aomba kipa mwingine haraka. Na upande wa mwisho wa gazeti hili la Mwanaspoti lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Neville akoshwa na kiwango cha Arsenal. Na habari nyingine nasema wamependeza. Gazeti Champion lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Dr. Shika aula soka beti, Okwi ajiandae Chirwa. Okwi ajiandae Chirwa. Ndio gazeti la Champion ikiwa limepambwa na habari kubwa hiyo ya Chirwa, ikionyesha maana Chirwa aliweza kupiga hat-trick dhidi ya Mbeya City. Kanoga kinoma Chirwa kanoga kinoma apiga hat-trick ya Kideoni. Shabiki amfuata amwagia mihela. Mtu kafa 5 Uhuru. Wanaume wanakuja kimya kimya. Mtu kafa 5 Uhuru, wanaume wanakuja kimya kimya. Simba yaionya Yanga kuhusu Mo. Bao la Bocco la mtikisa Tambwe. Kumbe ilikuwa kazi Bocco kufunga. Hapa kukuwa na position tofauti wakati Bocco akijiandaa kuichapa Prisons katika mchezo wa ligi kuu katika uwanja wa Sokoine huko jijini Mbeya. Ndemla awachanganya wazungu Sweden. Hilo ni gazeti la Champion katika ukurasa wa mbele likiwa limepambwa na habari kubwa hizo. Na upande wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa inayosema Mourinho akenua Zlatan akiingia uwanjani. Mabao Arsenal sio halali, asema Pochettino. Huyu ni kocha wa Tottenham Hotspur Akilalamikia magoli mawili yaliyofungwa na Arsenal kwamba yote haikuwa halali, maana ilionekana kabisa kwamba wazi magoli yote yalikuwa ni offside. Habari nyingine nasema Salah anatisha. Huyu ni kocha wa Liverpool Jurgen Klopp anasema Salah anatisha. Mashabiki Atletico wamzomea Griezmann. Na gazeti jingine ni gazeti Bingwa. Gazeti Bingwa lenyewe linaandika linasema Hattrick ya Chirwa pasua kichwa Simba. Hattrick ya Chirwa pasua kichwa Simba. Martin apiga mbili Yanga ikiua Mbeya City. Martin apiga mbili Yanga ikiua Mbeya City 5-0, ajibu mipasi kama Fabregas. Na habari nyingine nasema Simba yaipandishia Yanga dau la Mo Ibra. Siku 100 Zakaria ndani ya TFF. Na habari nyingine nasema Suarez ndiye mfalme wa hat-trick. Suarez ndiye mfalme wa tiktaka. Sorry. Bao la Bocco linaondoa stress, lanukia viwango vya FIFA inavyotaka. Bao la Bocco linaondoa stress, lanukia viwango vya FIFA inavyotaka. Habari kamili utasoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Bingwa. Na upande wa mwisho kabisa wa gazeti la Bingwa na napambwa na habari kubwa inasema hafai, Mourinho amvulia kofia Pogba. Aubameyang kuivaa Tottenham Hotspur. Ozil achekelea kuibeba Arsenal. Na habari nyingine nasema Cavani amwachia Neymar kupiga penalti. Urusi yatumia dola milioni 17 kujiandaa michuano Olimpiki 2018. Madrid waanika dau la Aguero. Basi kwa siku ya leo haya ndio magazeti tuliyofanikiwa kuweza kuyapata. Ili kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa, burudani na mengineyo, basi usisahau kusubscribe. Kama bado hujafanya hivyo, fanya kusubscribe sasa ili usipitwe na mambo mengi mazuri. Asante.